Basi nikujuze kwamba tunapata taarifa za mitandaoni. Huko mitandaoni leo tunaungana na Ally Bakari aje hapa tujuze kwa kina zaidi. Mimi ni Mangasore, nipo na Prodi Mpambo, Michael Yera, Ayubu Hinjo pamoja na Ally Bakari ambaye anaongezeka kwa sasa. Ali, karibu.
Asante sana.
Karibu jamani, makofi tafadhali.
Nyingi sana kwa Ally Bakari.
Hajapumzika.
Aja?
Hajapumzika.
Aja?
Hajapumzika.
Ilibidi apumzike siku ngapi?
Ili apumzike.
Hata miezi miwili hadi mitatu.
Ehe.
Miezi miwili hivi.
Ukirudi tukuone kwamba kweli.
Miwili mpaka mitatu.
Kwa hiyo Ali, yani nikisimama hivi waliosimama wakirudi wanakuta chakula kishapikwa, waliokaa wakirudi wao wanakaa hivyo hivyo.
Ndio. Tena ngoja nisogee.
Kwa hiyo tuliosimama tukirudi tunakuta chakula kishapikwa, waliokaa wakirudi makwao wanakaa wanapika wenyewe.
Ndio. Ni kweli kabisa. Na sio kupika tu. Wakati mwingine unaulizwa kabisa, bwana kesho unavaa nguo gani?
Yes, kesho unavaa nguo gani? Tukufulie vipi, umechoka nini?
Amwangalie UEFA usiku.
Ally Bakari ndo sasa hivi tumesahau wote.
Au mabwana usiku kucha wanawaza kesho wavae nguo gani?
Wanaweza kesho unavaa nguo gani?
Ndio, ndio.
Alafu yani hakuna sauti yoyote ambayo anaisikia ndani tofauti na sauti yake.
Dunia inaenda kasi sana.
Yani sauti ya mtu anaweza hamna sauti mbadala.
Hakuna sauti mbadala.
Kwa hiyo
Sauti ni moja tu.
Zipo za mbu. Napambana nao.
Kuna nyakati inabidi uongee tu kwa kimoyo moyo. Naam.
mimi nafurahi kwanza umekuja. Nikuulize kwanza kitu. Hongera sana kwa hatua ya kuchukua jiko.
Yeah, asante, asante.
Shemeji anaangalia Viwanjani?
Anaangalia sana. Ni shabiki mkubwa wa Viwanjani.
Okay.
Ni shabiki mkubwa wa vipindi vya Azam TV.
Nashukuru sana hilo. Sasa Prodi huyo, Prodi rafiki yako. Prodi hajui lugha vizuri, lugha ya Kiswahili huyu inampiga chenga, akasema hapa kwamba nakupongeza kwa ndoa yako mpya.
Ndoa mpya.
Ehe.
Maana yake kuna ndoa nyingine
Sasa kama shemeji
Si ndo
ya zamani.
anaangalia
tukamuuliza kuna ndoa nyingine?
sasa sisi tukamuuliza,
Maana mpya,
Achana na hii.
je, kuna ndoa nyingine ambayo unaijua?
maana kuna ya zamani.
Akasema ndoa mpya, nakupongeza kwa ndoa yako mpya. Sasa mimi nikajiuliza huenda mliwahi kuzungumza na yeye kuhusiana na masuala hayo, lakini shemeji asichukulie serious.
Au walikuwa wawili tu huko.
Ya, ni kweli, ni kweli.
Yes. Kwa hiyo vipi, hali iko vizuri?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yako, kila kitu kipo sawa.
Kila kitu kiko vizuri?
Of course ndoa ni mpya, lakini haimaanishi ya kwamba labda nilikuwa na ndoa nyingine.
Ulikuwa nayo ya zamani.
Ni mpya kwa sababu mpaka sasa na takriban wiki moja kama na nusu hivi.
Jitetee kabisa.
Yes, naweza nikasema
Umetoa ndoa
Bado mpya.
bado mpya mpya kabisa.
kwenye maganda. Hiyo ndoa ipo, ulitoa kwenye maganda.
Bado, yani kabisa.
Hebu tujuze hapa Viwanjani kwenye mambo ya mitandaoni kuna nini?
Okay, sawa, twende moja kwa moja katika yale ambayo yameshika kasi katika mitandao ya kijamii. Kama unavyofahamu ya kwamba bado joto joto lile la Simba na Yanga lipo kwa mbali, lakini ligi kuu ama bodi ya ligi Tanzania yenyewe wanatukumbusha leo hii hapa timu ambazo sita zile ambazo zimeshinda mechi nyingi sana za away, kwa maana mechi za ugenini. Unaweza kuona hapo Young Africans imecheza mechi 12 za ugenini, lakini katika hizo mechi 12 imeshinda 10, na Simba Sports Club imecheza mechi 14, lakini katika hizo 14 9 ndio imeshinda. La Singida Big Stars yenyewe imecheza mechi 13 ugenini, lakini katika 13 5 ndio imeshinda. Azam FC imecheza mechi 13 na imeshinda 4, na Geita Gold imecheza 13 imeshinda 4, na kisha Namungo FC imecheza mechi 14 na kushinda 4. Ndio timu ambazo sita zimechaguliwa, sita tu kati ya zile 16 ambazo zinashiriki NBC Premier League. Hizo ndio zimeshinda mechi nyingi zile za ugenini. Hao ni bodi ya ligi wanatukumbusha pamoja na yale ambayo yametokea Jumapili, lakini wananchi bado wapo katika nafasi nzuri kidogo.
Naam.
Unataka kusema neno hapo?
Hapana.
Hauna neno la kusema?
Nimesoma tu comment humo, nimecheka tu.
Hizo comment zingine tuziache tu moja.
Kuna comment zinachekesha tu. Yes.
Naam, tutoke hapo twende moja kwa moja. Yes, hiyo ni afisa habari wa Young Africans. Huyo ni Ally Kamwe. Yeye anasema huu ni mwaka wetu wananchi kuiweka bendera ya Yanga kwenye kilele cha ubora wa soka la Afrika. Insha Allah Nigeria itatetemeka kwa kishindo, daima mbele nyuma mwiko. Hayo ni maneno ya Ally Kamwe. Alafu kuna vijana hapa Jemedari Saidi anasema watoto wa Chifu Polimilai. Hili neno limetrend jana.
Chifu Polimilai.
Chifu hapa sasa hatujui, lakini neno hili limetrend jana.
Ndio chifu gani huyo? Ehe.
Achana.
Injo mbona unacheka sana? Hili neno limekukumbusha nini?
Nimefurahi tu kaka. Polimilai.
Haya.
Kwamba ndio watoto wake.
Anyway, tutoke hapo basi twende kwenye ukurasa wa Simba Sports Club ambao jana walikuwa na mkutano na waandishi wa habari, lakini Leo wanazindua rasmi ile hamasa kuelekea Jumamosi ya tarehe 22 katika ule mchezo wa mkondo wa kwanza wa robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Wydad Casablanca. Leo wanazindua rasmi zile hamasa, na si hapa Dar es Salaam, watazindulia kule katika mkoa wa Pwani na ni eneo la Chalinze kule. Hili ni jimbo la naibu waziri huyu anaitwa Ridhwan Kikwete.
Naibu waziri wa utumishi.
Ridhwan Kikwete huyo.
Yes, Ridhwan Kikwete.
Yeah. Huko ndio huko. Bana, kule kuna wekundu wa Chalinze kule. Yule big yule wa Simba yule ambaye anavaga kofia ndio tawi lake lipo kule.
Okay.
Kwa hivyo hamasa zinaenda kuzinduliwa kule. Na hizi hamasa bila shaka zitakwenda moja kwa moja katika channel zetu sisi za Azam TV.
Zitakuwa live, sio?
Yes, nimewasiliana na timu yetu ya Azam TV, wanasema bado wapo njiani wanaelekea huko, lakini muda si mwingi watashuhudia kile ambacho kinaenda kutokea kule.
Okay.
Ahmed Ally na kispika chake bila shaka atafanya mambo pale. Yes.
Taarifa nyingine?
Yes, tutoke hapo. Yes, twende. Hao ni Wydad Casablanca. Wageni hao wanatoka Morocco wanakuja Tanzania. Wenyewe wanasema wapo katika uwanja wa ndege ule wa Mohamed wa tano na wapo tayari kwa safari. Sasa hivi nafikiri watakuwa angani kwa sababu hii post iliwekwa takriban saa 9 zilizopita.
Yaani kuna uwanja wa ndege wa Mohamed wa tano na uwanja wa mpira wa Mohamed wa tano.
Yes, wa Mohamed wa tano. Hai.
Kwa Simba wakishuka watashukia Mohamed wa tano, watakutana tena Mohamed wa tano. Okay.
Yes, yeah. Kwa hivyo jamaa wapo na Watanzania kama kawaida, kwa ukarimu wetu tunawakaribisha karibu Tanzania.
Mfalme huyo.
Unaona hizo comments za baadhi ya
Hawa hawajaja na mbwembwe kama zile za Raja.
tuachie muda, inawezekana muda bado, inawezekana wanaweza wakiwa angani huko wakaweza kuweka mbwembwe zingine zingine.
Ogopa sana ukiwa na mtu mwenye matege kwenye timu.
Tege kama ile.
Yaani ukiwa na mtu mwenye matege kwenye timu, ogopa sana watu wa namna hii.
Ukiona tege kama mtu amepakatia ngoma usifikiri kwamba hizo ni
Yeah.
Amefanyaje?
amepakata.
Amepakatia ngoma.
Unajua wale wapiga ngoma
Ngoma si unaibana hapa katikati? Kwa hiyo yes,
Kwa ile tege fulani la ndani.
tege ile fulani bwana, hatari.
yeah.
Kwa hapo ukifinya mali nakaa.
Mbali na hapo
Yes, twende katika ukurasa mwingine. Huyo ni Kach Kahata ama Francis Kahata, alipita Simba Sports Club akakipiga sana pale, lakini baada ya dabi ya Kariakoo ya Simba dhidi ya Yanga, Simba kushinda 2-0, yeye aliweka post anasema wana Simba, kwani mnyama kafanya nini? Wananchi huku kwetu Kenya mjini naona uzi wa mnyama umevaliwa kila kona. Utadhani leo siku ya Valentine. Maana Simba jezi yake ile ni nyekundu.
nyekundu.
Kwa hivyo watu wengi walikuwa wamevaa nyekundu kama vile ile tarehe 14 ya mwezi wa pili ile.
Yes, tulivaa sisi.
Sisi ndo tunaweza tukajua sisi, hawa kina Proud na wenzao hawawezi kujua hayo mambo.
Yes, achana nao.
Yeah, ni kweli kabisa. Na mtutoke hapo, yes, tumalizie tuangalie katika ukurasa wa Azam TV Sports. Huu ni ukurasa rasmi wa michezo na kwenyewe huku umewekewa ratiba ya siku hiyo ya inaanzia Ijumaa mpaka Jumamosi. Hizi ni mechi ratiba za mechi ya ligi ya mabingwa ambapo hapo utaweza kuona Ijumaa hapo Kabylie watacheza na AS Tunis, lakini kisha Jumamosi tarehe 22 yenyewe ndio tunayoizungumzia ni Simba Sports Club itaikaribisha Wydad Casablanca saa 10 kamili jioni, na mchezo huu utaonyeshwa ZBC2 channel ambayo inapatikana katika kisimbuzi chetu cha Azam TV.
Kwa hiyo watu wawe karibu na UTV na ZBC.
Yes. Hiyo michezo yote Jumamosi. Kwa hivyo kama hujalipia kisimbuzi chako cha Azam TV, lipia mapema kabisa ili usipate shida siku hiyo ya Ijumaa, Jumamosi na kuelekea huko mbele. Na mtumalizie katika ukurasa huu wa mwisho. Huyu ni Edo Kumwembe. Huyu ni mchambuzi na mwandishi wa habari nchini hapa Tanzania, ni mashuhuri. Yeye ameweka ukurasa. Jana kulikuwa kuna michezo miwili ya robo finali ya ligi ya mabingwa. Mmoja katika michezo hiyo ilikuwa ni Real Madrid, mchezo wa mkondo wa pili. Madrid walikuwa ugenini dhidi ya Chelsea. Na nini kimetokea katika mkondo wa kwanza? Madrid alishinda 2-0 pale Bernabeu, lakini jana Stamford Bridge pia Real Madrid akashinda tena 2-0, daraja likavunjika. Hizo ni jezi za Chelsea, unaweza kaona hapo. Yeye mwenyewe anasemaje? Anasema Chelsea bana huwa wananichekesha sana. Ni timu fulani hivi ya mtaani, wala haipo serious, basi tu sisi tunajaribu kuwa serious nayo. Yani mashabiki wanaifanya serious, lakini wenyewe hawapo serious sana. Alafu kuna mmoja huko chini akaweka comment anasema yani Chelsea mashabiki wao ndio wapo serious kuliko wachezaji. Si ni kweli?
Huyo mjomba aliovaa jezi namba 10 kumbe ndani amevaa na suruali. Kumbe hawako serious kweli.
Alafu kuna chuma kipo pale mwishoni pale kimechuchumaa.
Alafu hata kile chuma kilichojificha kule na chenyewe kimevaa suruali. Sijajua hii timu itakuwa ni timu gani.
Alafu mjomba mbele shati kalikunjia kwa ndani hivi. Kapiga saluti.
Hatari, hapo.
Yes, Manga Soro Edward mwenzangu katika safari ya timu ile ambayo
Wamesajili wachezaji wengi ila wako 8 tu hapa.
Hawana kipa.
Kipa alienda, kipa alikuwa piga
Hivi ndivyo ninavyomaliza mimi kutoka katika mitandao ya kijamii. Mimi na wewe ndo tunaweza tukazungumza na tukaelewana.
Mimi nashukuru. Yes, tutazungumza baadaye na nimepata mtu wa kunialika Idi, mwenzangu wa kunialika Idi.
Kuna lugha tunaweza tukazitumia tukaelewana. Yes.
Sasa hawa wacheki na nani?
Ni kweli.
Kuda Bashi tayari. Rashidi tayari. Wacheki na nani sasa?
Uzuri ni kwamba tunategemeana, mchango wetu utaonekana baadaye.
Wacheki na Abu.
Abubakar Yusuf,
Chekeni na Abu.
Mchango wetu utaonekana baadaye.
Yes, kwa usimtupe ndugu.
Kwa sababu hata huyu akisema kwamba kule yule ataenda kwa Msakawambo, Msakawambo anamkataa. Katanga anamkataa. Kwa hiyo atakataliwa kila sehemu.
Sheumba Katanga.
Ni kweli.
Katanga mwenzetu.
Katanga mwanzo.
Sheumba ni wakwetu.
Katanga mwenzetu.
Sheumba tunaenda naye.
Basi nilimvisha nyota, nimemvua nyota moja.
Ili sisi tunakuta pazuri.
Bwana mimi yeah, tutaonana baadaye.
Basi asante. Kila la heri.
Yes, tupeane ushauri wa namna ya kuendesha familia zetu.
Yes, ukikwama we ni shtue.
Wewe mzoefu, hamna shida, hamna shida.
Yeah. Tutajua namna gani tutasaidia kutatua.
Mangasole kwenu hapa juu.
Yes.
Mangasole kwenu hapa juu.
Save namba yangu muda wote usiku wewe nipigie.
Kweli.
Yanaweza akatokea kutokea. Huyu ni Abu Yusuf. Problem unacheka. Problem unacheka nini? Tumemaliza kwenye taarifa mbalimbali za mitandaoni ambazo zimeletwa na Ally Bakari ambaye tupitisha kwenye taarifa hizo ambazo zimejiri, zimevuma sana mitandaoni, akaona azibebe azilete hapa aweze kukupatia kwa kina kuhusiana na yaliyojiri.